I want you to know it's not because we fasted God will do it. I want us to take away our efforts. Completely taking them away. Yes, we are fasting. Yes, we will fast. Yes, we will give our tithe. Yes, we will give our first fruits. Yes, we will give everything we can do. Yes, we will serve God this year, but it's not our effort. I want us to recognize His grace. Ili kwamba kumtumikia kwetu Mungu au kufanya chochote kwa Mungu kionekane ametupa privilege. Kionekane kwamba Mungu amenipa privilege. Thank God for this privilege. Kwamba na mimi naweza nikawa katikati ya wanaoomba ukawasikia. Kwamba na mimi unaweza ukanitendea mema nikiomba. Kwani hata usipotenda nitakufanya nini? Kwani Mungu usipotenda wewe utaacha kuwa Mungu? Kwani usipotenda utaaibika? Hata sasa Mungu nitendee, Mungu nifanyie usije ukaaibika. Kwani wangapi hawajafanywa na Mungu bado anatupokea utukufu kila siku? Wamama wangapi wamezika watoto wao na Mungu anaendelea kupata utukufu wake? Watu wangapi wamefanya bidii ya kumtumikia Mungu lakini hawajatajirika na Mungu anaendelea kupata utukufu wake? I want us to take our pride away right from the beginning. And brothers and sisters, this is my secret of winning. I will stand up here preaching a wonderful sermon, blessing people all around, and yet I will know I'm not qualified. I'm just given a grace. Because I'm not the best above all. I only say I'm the best because he said you are the best. Sisemi ambacho hajaniambia. Sisemi ambacho hajaniita. I want us to appreciate the grace of God right from the beginning. Unapoitambua neema ya Mungu sana, you will save him more because you know hata opportunity ya kupumua ukiyawaza uliyoyatenda yasiyofaa. It's not because I prayed well. You may live from January to December na usifanye uzinzi na usiongee uongo, but there is something in your heart ambacho Mungu hakipendi. That's why it is always a surprise to those people ambao wanajionaga wako perfect, alafu wanashangaa kwa nini vitu haviwatokei wao na wanatokewa watu wa Mkuyuni ambao wanaonekana kama mtego mtego, kama hawajakaa sawa. Alinipa neema yake bure bure kabisa. Alinipa neema yake bure, ila yeye aliingia gharama ili mimi na wewe tuipate.
Gharama ya damu yake mwana.
It's not about what we can do to him. It's about all he has done. It's not about what we can do to him, but it's about all he has done. Please, I want you to remember that. I want it to stick into you so that you may always remember to be humble before the Lord. This will take you far.
Amen.
This kind of mindset will take you far.
Amen.
This kind of mindset will remove mountains.
Amen.
That's why Biblia inamrecord Moses kuwa the most humble man ever lived. You know why? Because every single step he took, he went to ask. Bahari ya Shamu itagawanyika sio kwa sababu I am powerful miracle worker. I fasted. I went to the mountain for 40 days. Yet, anamlilia Mungu. Mungu anamwambia hivyo, usinililie mimi. Inua mkono, gawanya bahari. Can you imagine the only thing that will depart that sea, that will part that sea, ilikuwa kwenye mkono wake? Can you imagine how many things if we'll be humble asking God for his grace, utagundua unavyovitafuta viko kwenye mikono yako?
Yes.
This year, bend before the Lord.
Amen.
This year, lie before him.
Amen.
This year, be crazy about him. This year, seek him with all your heart.
Yes.
This year, look for his grace.
Yes. Amen.
That's why the more we are judged, the more he elevates us. Because hata sisi wakiwa wanatuhukumu, unaambia Mungu ni kweli hili sijafanya unalolisema, lakini najua I'm a man, I could do it.
Yes.
Mpaka wanasema nimefanya something somewhere wameiona. Then God, I know whatever that is happening in my life, I'm under grace. I'm under grace.
Yes.